Mtu mwema, mtu sio mti, mtu. Kichwa cha somo ndio hicho, mtu mwema. Wana Gosheni, umenibariki sana sare mliovaa. Jumapili tunavaa sare. Sasa mlioshona sare za nini? Hata kama mna Uturuki vaa hata siku moja moja, lakini Jumapili ni vizuri tuvaa sare. Kama ni tusare twa ovyo, achana nato. Lakini ninyi Gosheni mna sare za kisasa. Mungu wa mbinguni awabariki. Maguzu, tunaanza na neno Yohana 12. Wana Gosheni muendelee hivyo, na wale ambao wanakuja sasa kujiunga na Gosheni muambie na wenyewe washone. Bahati nzuri hao waliokaa huko ndio matajiri. Mstari wa 22. Tusome hapo. Mtu mwema. Wakamwambia mwalimu mwema, akasema kwa nini kuniita mwema? Mwema aliye mmoja ni Mungu. Wakasema wewe unastahili kuitwa mwema, maana unastahili. Umetuokoa, umeshinda majaribu, umeshinda vita, umependa watu, umewainua watu, umesamehe, umewatoa watu kwenye laana. Wewe ni mwema. Akampa wema huo. Sasa nani anachukua hiyo chapa? Mtu mwema. Mtu mwema ni wa aina gani hapa duniani? Soma ise.
Injili ya Yohana sura ile ya 12
Unaweza kuandika mpaka 26. 22.
Mstari wa 22. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo na mtumishi wangu atakuwapo.
Ndio.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna neno mtu akinitumikia nitafanyaje? Unanijuaje hilo neno? Tusiongee ongee kibibilia, hilo neno la heshima sana, ni kubwa. Mtu akinitumikia nitamheshimu. Kukuheshimu ni pamoja na kukupa afya. Kukuheshimu ni pamoja na kukupa haja ya moyo wako. Kukuheshimu ni pamoja na kukupa utumishi wake. Kukuheshimu ni kukuweka juu ya mali zake, yani kwenye mafanikio ya utajiri. Kukuheshimu. Daudi yupo? Tumeenda sehemu na Daudi. Miaka hii mitatu. Kanisa lina watu 2000. Nilikuwa nimealikwa huko, alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya kutimiza miaka mitatu kuanzisha kanisa. Ana watu 2000. Wanajitambua. Ndio maana mimi nasemaga hivi, nyie si kuokoka huku kwa sasa hivi, mimi hapa mimi sijisikii vizuri kabisa kabisa. Hiyo nimekaa tu, ndio Roma. Mungu awe na wewe pia Mwalisu. Mimi sipendi yale majamaa. Unauliza na huyu jamaa anayemiliki madini amekuwa ndo katibu. Huyu anayemiliki magari, ukitaka kuagiza magari, magari makubwa yale na madogo wako pale, yaani mpaka wanamlinda mchungaji wao, akisema anatembelea magoti, wanyenyekevu. Kwa Mwalisu akisema uje ibadani utakuja? Anasema najua kafanye kile pale, kahamishe kile, najua mimi mwenyewe naenda ninakotaka. Mpaka mimi naona huruma. Jamaa naweza kumkemea tu jitu lijua, akasema wewe fanya hiki. Yeye anaenda kwa unyenyekevu, ndio mkuu. Mimi ninachotaka, Mungu anachotaka. Watu muwe wadogo wadogo wa umri, mkimtumikia Mungu kwa uaminifu, awaamini kuwapa mali zake, mumiliki mali.
Na mali sio zile za kusema pokea. Mali ni zile ambazo watu wanachakalika. Kuna jambo la kuvaa, hilo mmehitimu. Umenielewa naposema? Kwa kweli mko vizuri kabisa, munapendeza, muna Uturuki wa kiume, muna sakanyoka, muko vizuri. Wawe wanafunzi, wawe watu wazima, muko vizuri kabisa kabisa kabisa. Swala la kuoana, mambo ya kutenga tenga watu kule halipo. Sasa hivi ni uchumba. Mko vizuri, napenda hilo. Bora muoane, nimesema si vema huyu awe peke yake. Mungu ukifuata kwenye maagizo yake anakuheshimu. Tunataka hayo yanafanyika. Unaona Mungu anavyotusaidia, ndio maana tunatangaza sasa watu wanafaulu, watu wanafanikiwa, watu wanaoana kwa uzuri kabisa. Hilo ndio kumheshimu Mungu hapo, sawa. Sasa ingia kwenye utumishi wako wewe peke yako, utumishi wako ambao Mungu wako anataka akuagize kufanya jambo. Kuna neno hapo sasa, anasema hivi, chembe kidogo isipopandwa ikaota, ikaoza, ikamea. Hebu pazungumze tena hapo, ndio penye shida. Shida hali tulionayo wapendwa, ni kwa sababu Roho Mtakatifu hakai ndani yetu. Akikaa kwetu wapendwa, kila mtu anamtuma kwa jinsi yake, kila mtu anafanya kwa jinsi yake. Hebu soma
24. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake.
Yaani usipoharibika, yaani usipokufa, pamoja na kuokoka, usipobadilika, ukavua ganda lile la muhindi lile la ngano lile, ikaja kikachipuka kiini kipya kikatoka, ili ikatoe sasa mbegu nyingi, utavuna nyingi sana. Sasa kama uko hali ile ile uliokoka nayo, uko hivyo hivyo, hata ningeongea hapa ningepasuka, uwezi kufanya kitu chochote. Yesu akasema hivi, Filipo na Nathanaeli, mumekuja kutaka kumuona Yesu. Ehe. Hamwezi kumuona hivi. Mnaowaleta watu waje kumuona Yesu, wasipokufa wakabadilika, wakaota, ngano ikabadilika, mtakaa hali hiyo hiyo. Yaani kumuona Yesu mtakuwa mnamuona kama mwenzenu tu hivi hivi, naondoka. Mnakumbuka pale Emau, wale watu wanazungumza habari za kufufuka kwa Yesu. Yesu mpaka anakuwa pamoja na wao, hawakumtambua, wanaendelea kuongea tu. Lakini muujiza ulipotokea wakaanza kula chakula akiishi, ndipo akashtuka mtu ana namna gani huyu? Ndipo akataka kutoroka mbele yao, akasema kaa uwe pamoja na sisi. Kumbe ndio Yesu mwenyewe. Tutakaa hivi hivi tusimuone Yesu hata akitenda miujiza kwetu, hatutamuona, tutaiona dini ya kusali tu, hakitaonekana kitu, hatutaheshimiwa. Tu akinitumikia nitamuheshimu, lakini sharti ufe, ufe, ubadilike, uachane na tabia uko kufa, tabia za zamani maguzu. Malizia hapo.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Tumezungumza juzi kwamba mtu asipokufa, Mungu huwa anaongea na mtu shambani katika roho. Anaweza akakwambia kafanye hili kimungu, lakini kwa kuwa hujafa huwezi ukamsikiliza. Unasema tu nitafanya kwa wakati wangu. Kumbe ni Mungu anataka kukuheshimu kufanya jambo. Kukuheshimu ni kukupa kitu ambacho kitakupandisha, kitakubadilisha. Nimesema ukiwa ofisini unaandika, unashangaa tu umezubaa hivi, utafikiri umesinzia. Kumbe hujasinzia, kuna kitu kimetokea tu. Kuna sauti inakuja inasema na wewe. Lakini kwa sababu una akili zako mwenyewe hujafa, nitafanya baadaye, ngoja nimalizie kwanza kazi hii. Kumbe Mungu katikati ya mambo yako yaliyobana ndio anakutaka, anasema jambo. Hapo sasa ndipo ukatii uone Mungu anavyofanya. Mungu hakufuati wewe. Wewe ndio umfuate, ufuate sheria zake. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama nilivyosema wanangu, saka nyoka, nilivyosema weka ulimi, nilivyosema mkavae vizuri akina mama, muweke na tukamongo. Sasa hivi hapa jinsi mnavyovaa, nani atakudharau wewe? Hatukipita huko kwa ulimwengu huko, nani atakudharau? Haya, hapa naposema ulimwengu, wana wa ulimwengu ni watu ambao hawajaokoka, hawajafa.
Yaani wanasali wako vile vile hawajafa. Kukuheshimu maana yake ni kukupa mabadiliko ambayo kuwa nayo watu wanakushangaa. Ni kukupa mabadiliko. Lakini kwa kuwa tuna akili zetu, siku hizi Roho Mtakatifu amekuwa ni elimu, ni madigrii. Mtu ana madigrii, anasema, oh, nampenda. Ni kama wa Roho Mtakatifu. Hapana. Kuna mwimbaji mmoja nampenda sana. Yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli. Yaani yuko Mungu ambaye yuko Mungu akijaa Roho Mtakatifu, katoto ka darasa la 7 kanabadilika, maana kakifa unakuta kanaenda katikati hata ya mawaziri, katikati hata ya nani, ya wenye vyeo watisha, kanasema nampenda Yesu, muogope Mungu wewe, kanaogopa kwa ujasiri, kale kamekufa. Sasa sisi hapa nimeokoka tu naenda mbinguni. Hakuna kungojea kwenda mbinguni bila kumtumikia, kupewa heshima hapa. Heshima ni maandalizi ya kukaa kwenye mstari tayari kwa safari ya kwenda kwa Baba. Unapomtumikia anakupa heshima, unakuwa kwenye foleni kama vile unavyofanya. Wakati enzi hizo sisi tulikuwa tunanunua Yanga, ule unga wa Yanga ule, tulikuwa tunaweka jiwe, unaenda kule, maana hujui gari litaleta saa ngapi ule unga wa Yanga ule. Tunaenda huko, unaweza kaenda, limekuja, tunakimbia. Unaenda kusimama kwenye jiwe lako, ole wako uondoe jiwe lile. Hey, kufa na ufe. Ilikuwa unasimama tunapanga kwenye jiwe, hujaliandika jina lakini unalijua jiwe lako. Ndivyo zilivyo karama za Mungu. Uweze ukasimama kwenye karama ya mtu, ukasimama kwenye wito wa mtu. Unasimama kwenye karama yako. Hebu chochea karama yako. Oh, karama, hebu chochea. Tulikuwa na nani? Ni Musa tu ndo anajua jua huyu Musa. Wengine mlikuwa wadogo. Kulikuwa na mashine zile, huyu anaweza kajua za kijijini. Hazikuwepo za umeme hizi, zilikuwa za handle hizi. Unalizungusha, unalizungusha li mashine. Na sisi tulioenda kusaga ndio maana isipowaka hamna kula. Sasa ile anayeliwasha tuko tayari kusaidiana kulizungusha, lina nguvu kweli mpaka kifua kinabana. La nguvu. Sasa hivi wanafanyaje hao? Umeme tu ni kuwasha tu, mashine imewaka. Majenzi. Siku za majenzi. Sasa ukiwaambia majenzi warudi kwa lile la kufanya hivi, watakucheka, hawajalionako. Wewe anajua tu kubonyeza. Kwa nasoma mpaka unagonga kichwa, unaishusha hesabu, inamaliza karatasi lote. Unapekua hesabu hii, unapekua, unaenda na unagonga na kichwa. Ya sasa hivi kakuleta tu ndio inafanya kazi, unaminya tu inakupa jibu. Ilikuwa unapiga kichwa hesabu, naenda nayo, naenda. Mwalimu akisimama hapa na anakuangalia unavyoenda, ukikuta amecheka ujue umekosea. Akikuangalia namna ajue hesabu hiyo hutapata jibu unako kwenda. Unakwenda ukikosea tu hesabu. Lakini ukienda pale utashangaa tu ameangalia. Unaondoka kujua kwamba umepatia hiyo. Amekuelewa. Akarudi tena akaja akasimama hapo. Ujue naye yuko kujifunza na angalia unavyokwenda. Anakuelewa. Sasa ole wako ushinde kanisani, nani shuleni, anayejua unafanya vizuri hesabu. Anakutegemea. Ndivyo ilivyo hata kanisani, hata mbinguni. Nakutegemea. Kuna watu wanategemewa. Sasa unajifanya tu upo upo tu eti nipo hivi. Unategemewa na mbingu, unategemewa na mchungaji katika huduma yako. Leo hii kila kitu cha Gen Z, Gen Z tu. Kwani majenzi wanasoma Biblia? Hamna. Wameihamishia humu. Na yenyewe humu asomi yote, anasoma tu katika mstari anakotaka kusoma. Wenzetu tulikuwa nasoma, unaimaliza Biblia unairudia tena. Ndio maana unaweza ukakuta una mtu unaongea hapa, Nakwambia fungua kifungu namba fulani. Naelewa kilipo, nakutamkia tu. Nishasoma, wewe unasema tunakuja na Biblia hapa tu kwa nani? Naweza nikaja tu nikasema tu fungua pale, fungua pale. Hili limejaribu hili. Hili limejaribu. Ila sasa hivi naye dagaa zinaanza kumrudisha nyuma. Ili ndio maana nasema hivi, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu. Baba yake alinipigia simu anasema, Maguzu hajambo? Nikasema hajambo. Anasema mzima, mzima kabisa. Maana kila asubuhi, si kila jioni, alikuwa anawatumia mistari. Soma hivi, soma hivi. Soma, anasema ametusaidia, anatumia mistari. Hata mimi alikuwa ananitumia huyu. Mchungaji, kuna hiki najua huyu anasoma huyu. Ananitumia. Sasa hivi imekauka dagaa. Unajua shughuli tuzifanye, lakini tuwe na kiasi. Shughuli zetu tufanye, tuwe na kiasi. Unampenda Mungu, fanya sana shughuli zako pia. Fanya sana kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi hapa wana biashara hapa? Hata kama ni ndogo, nauza bisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wewe uinui? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uza maziwa huyu. Na sio Sauda huyu. Na kulima unalima? Ha, wako saba sasa. Sasa hata tukisema habari za kubarikiwa humu wengi haziwahusu. Ay. Mainjinia wako wangapi? Wawili. 1, 2. Wafanyakazi? Sio biashara wewe, unafanya kazi wewe. Kuna kazi na biashara. 1, 2, 3 huyu, 4, 5. Tuafwa. Unajua nikisema wafanya biashara ni pamoja na wenye maduka, ni pamoja na wale ambao wanauza samadi ya kuku, wanaokata majani, zote hizo ni biashara hizo. Wanauza malimao, wa M-Pesa, ni biashara hizo. Nilisema hivi, hata kama ni mwanafunzi uwe na la kufanya. Nimeona wanafunzi hapa naenda maboila wale. Makuku yale, maboila yale. Mabroila. Mabroila. Ndio maboila. Wanayachukua yameiva, wanayalost kwenye mafuta, wanauza. Ila ambacho usiuze mafuta ya mawese. Yale ni hatari usipokuwa mwangalifu. Kigoma imeteketeza nyumba. Akawasha, sio ameenda wapi hapo, anachemsha, yamelipuka, yameunguza nyumba zote usipokuwa mwangalifu. Bahati nzuri huko kwetu sio mengi, lakini wewe uza, uza Chinese usitembeze. Alafu Mungu anakupa ufahamu kama huko unamtumikia Mungu anakupa ufahamu. Kuna kijana mmoja mnamfahamu hapa, yeye kazi yake ni kuuza maziwa tu, anachukua hata maiki anauzia maziwa maiki. Uza. Ukienda kwa akina nani hawa akina nani hawa, akina Faraja hawa, Ukifika tu kwenye gari unashangaa tu watu wameweka tu vijiti namna hii. Wanauza vile vinani? Panya wale. Wanaita nini wale? Samaki. Sisi tunasema mchanga, wao wanasema samaki mchanga. Samaki mchanga. Sasa mimi nafungua dirisha aka nikandege nikale mdomoni kuangalia kichwa hiki. Hey, wewe. Kumbe ka. Sasa wao lakini ni biashara, utakuta mtu ame lost vingi kabisa, nauza kabisa. Mwanjeru hapa tumemkuta mtu form 6. Form 6 kabisa. Ameweka, amefunga na tairi bisi za kupasuka. Kama tairi anazunguka wale wa bisi. Linaisha, naenda kuchukua lingine na vilingisha lingine bisi. Form 6 huyo. Yuko hapa amemaliza, ameuza uza, akapanda, akaanza kuuza nini hapa? Akaanza kuuza ile la kuchota ile nani viazi na ndizi kitimoto. Anaweka huko. Watu wanatoka huko yole kule wanakuja hapo Soweto, wanakuja kula. Jamaa form 6 huyu yuko far. Sasa standard 0. Na sana natafuta kazi. Humu kuna majitu yenye madigrii hawana kazi. We standard 0. Si uza utumbo wa nguruwe. Ukamua hapo, kamua, tafuta tomato na kapilipili, weka hapo, watu watakuwa wanakuja kula, wanakula. Umekaa kistabu. Ila uwe mwaminifu sasa kumtolea Mungu, uwe mwaminifu kwenye ibada, uwe mwaminifu kumtumikia na Mungu. Usiishi hapo. Mmoja hapo Nzovu amekuwa mwaminifu kupika kitimoto, amepika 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 mpaka amefaulu, anaenda kuongeza mke wa pili. Hiyo sio hiyo. Mungu anakubariki tena unaenda kumharibu. Ufe. Kufa kwanza. Kufa. Yaani akili zako zitoke za kusema mimi nikisema, mimi nikiamua, mimi nikifanya hiki, zife. Ikifa useme mimi ni wa Bwana. Kama tulivyokuwa tunaimba hivi, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwa wako Mungu. Unajitoa kwa Bwana. Fanya hata kama kuna kosa unasamehewa. Hebu jitoe kwa Bwana. Jitoe kila jambo unalolifanya. Uwe na shughuli unazofanya, alafu mtumikie Bwana. Usiwe busy na shughuli unazofanya ukamsahau Bwana. Bwana hata utakuwa umekosea hesabu sasa. Twende Maguzo. Mathayo 5:13. Mtu mwema yukoje? Tunayetaka kumuonja hata kanisani hapa amuonje. Juzi mmenifanyia vizuri sana kwenye kikao kile cha nani? Kikao kile cha harusi. Mmefanya vizuri sana. Wale ambao sio wahumu wameanza kusema, wameniambia, wanasema mchungaji, vijana wako unawatifu, vijana wako wako vizuri. Mpaka yule mmoja anasema, yani vijana wako hawasumbui aise. Mungu akubariki. Ina maana kuna wengine kwenye makanisa wanamsumbua, umefanya vizuri. Kumbe hata vikao vinaleta heshima, vinaonyesha kwamba huyu amekufa, huyu hajafa. Ehe.
Mathayo 5, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13.
Yesu anasema.
Na Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia.
Kwa mtu aliyekufa lazima awe mpya, awe mzuri, mavuno mapya, mbegu nzuri. Ile imeharibika, ile imekufa. Ehe.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Hata Mwalisu ungeongea nini? Watu watasipuka tu, watalala usingizi. Yaani chumvi kama umeokoka utiwe nini? Joni anatupa na viatu, anatamani angekuwa naimba yuko angani, lakini sasa wanaoimba wanamshusha. Unajua mwimbaji akiimba hivi anataka na wewe unafanyaje? Na unamfuata. Ndio anaiona. Na sisi wahubiri, unapohubiri ukakuta sana amen, hey, na wewe unatiwa moyo. Sasa Bwana sifi. Yaani unataka kuhubiri vizuri, kuhubiri, unakuta mtu ndo anasema wewe naenda nje. Chaka mwanapo. Yaani unavuta chumvi ikiwa imeandaliwa kwa kuunga mboga huwa ni njema. Waangalia mtu anapoonja chumvi, Mboga uliyoweka chumvi ukionja hivi imekolea mpaka uso unafurahi. Ikizidi uso unakuwaje? Ikizidi unashangaa tu, umezidisha.
Amani imetia.
Yaani mpaka wewe mwenyewe unaikunjia uso umekasirika. Lakini ikiwa imekolea vizuri inakuwa mpaka uso wote unakuwa salama. Ndivyo ilivyo anavyosema Yesu. Chumvi ni njema, ila ikiwa imeharibika tuchanganye na nini ili ikole. Asemi chumvi kama chumvi, anamsema mtu aliyeokoka, yuko vizuri, yuko moto, mtumishi mzuri, akaokoka. Kuokoka ni kupandwa. Maana yake ukatoa kila uchafu, ukaacha kila uchafu, ukaacha kila takataka, ukawa mwingine, watu wakakushangaa. Mungu akakupa vipawa sasa. Akikupa vipawa vile sasa ndio unaitwa, anakuja kukuona, unakuwa mtu mwema. Kila anayekukorofisha umrudishie. Kila anayekufanyia baya anakuta wala huna shida naye. Umeokoka. Wewe ni chumvi, unaenda kutumika. Sisi tulikuwa naimba hivi, siku hizi hamwezi kuimba, ni majenzi. Onjeni muone Bwana yu mwema. Gitaa zetu zilikuwa ni hizi hapa. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu ndio magitaa yetu. Onjeni muone. Na wakitutazama tunaoimba sokoni, tunaimba huko kwao huko, tunaimba, wakitutazama wakuta kweli kweli wanatutukana. Sisi tunawaambia hivi, linda sana moyo wako kuliko, tumekasirika hapa, kuliko vyote ulinda, kesha sana ukio. Maana yake wewe hivyo unavyovilinda hivi vitakupumbaza. Tunaendelea kuimba. Wewe leo wewe ni chumvi, ili uwe mbegu iliyo salama. Mama au baba akipanda mbegu ikiharibika, anapoenda kuvuna havuni mbegu ile iliyoharibika ikaoza, anavuna hii ambayo imezaliwa njema hii sasa. Ndio anacheka na kucheka. Maana yake muhindi mmoja unaweza ukajaa ndonya, lakini alipanda kipunje kimoja. Nini? Ni punje yenye kufaa, zingine zilikufa. Sasa mtu aliyekufa amekuwa chumvi. Chumvi ile chumvi sasa, chumvi ikiwa imeharibika, Biblia inasema haifai ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hata kuunga mboga haistahili, haifai. Kwa hiyo mboga inakuwa haina ladha. Kanisa la Bwana, tunataka kuona watu wapole, tunataka kuona watu wanyenyekevu, watumishi wanaojituma, wanaomfanyia Bwana mpaka anacheka Bwana. Mwimbaji mmoja akasema Bwana akicheka, nani wewe atakununia? Akikuchekea, maana yake ni baraka zinakujia wewe. Bwana akikunyoshia mkono, nani akwambia wewe maskini, wewe unalaana? Nani? Wewe ni kukaa tu karibu na Bwana. Wewe ni chumvi. Mboga ni utumishi unaotumika kanisani. Wewe ni mboga, uungwe. Wewe ni chumvi ya kuunga kwenye mboga. Tabia za zamani zile za kuharibika chumvi, wewe haumo. Wewe uwe ni mtu unayejitunza, unajilinda wewe. Kwenye dhambi umeokoka, jitume kwenye shughuli za kufanya kanisani. Hatuwezi kukuvuta kanisani kama mkokoteni. Hatuwezi kukuvuta kwenda ukafanye kile kama mkokoteni. Wewe ni chumvi. Anaenda wapi huyu? Ndio nimewaambia hivi, hata kama una duka lina watu, karibu karibu mteja, karibu anakuja anakuja cha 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 anakuja. Usifikiri wale wateja wanakuja kwa ajili yako, ni Bwana amewaleta. Sasa anapowaleta Bwana, maana yake uwe mwaminifu. Sasa pamoja na wateja kuwepo, wewe funga, unaenda kanisani. Wanakuja wanasema, huyu watu wengi wanafunga namna hii. Wewe tunataka nani? Tunataka hapa hapa vitu, waseme oh, tayari ni chumvi. Huyu masaa kama haya umpati, yuko kanisani. Saa hizi hata vocha kama unanunua, subiri arudi. Nanunua nini? Subiri. Kwa mkinga pale, si anakanyagana jamani. Mpaka mizimu yake, si ni mizimu yake, si ni nini? Anafunga, ambaye kufungua Jumapili, hata kanisani haendi. Amefunga. Wanafuata haya ya Mungu hayo. Sasa wewe mlokole, sikuja nikwe kuuza. Soma maguzu. Soma maguzu. Luka 14 sura 34. Chumvi. Wewe ni nani? Mchungaji anakuonjaje? Akisema na wewe na mchungaji anasikia nini? Unajua sisi wachungaji tunasikia raha. Ukisema na mshirika anapokujibu vizuri unasikia raha.
Moyoni kwamba nina mshirika ambaye ni mbegu iliyoota. Sasa ukikuta naongea vibaya vibaya, sijui na nini, kama nakudharau, unatamani si uende kuomba kwamba Mungu mfinye kidogo aone, lakini hatujapewa hayo, tumepewa tu kubariki tu. Twende twende.
Luka 14:34, neno Mungu linasema, chumvi ni kitu chema,
Ni kitu chema kabisa,
lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Sasa hapa Anayeongea ni Yesu huyu.
Haifai nchi wala jaa, Watu huitupa nje.
Ndio. Ndio.
Mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Maana hayapo masikio ya kiroho, watu hawajafa. Sasa anasema chumvi kiharibika. Ninachotaka kuona hapa, watu wa Mungu, nataka kuona watu rohoni wamelipuka. Nataka kuona watu katika huduma wamelipuka. Nataka kuona watu hapa wanabarikiwa. Nataka kuona hapa wanapanda. Nataka kuona hapa huyu anasimama hapa, mchungaji, namshukuru Mungu, nimepanda cheo. Amen. Jamani, si wote mnamfahamu Erasto Mwasanjobe Samueli, si mnamfahamu Samueli? Hata kumtuma labda alikuwa anamtuma tu kalete spana, hata kumtuma hamna. Sasa baadaye, samahani naongea kwa kuwa yupo hayupo. Ehe. Akasema mchungaji, achana na suti, niachie mimi nitakuwa nashona suti zako. Wewe Samuel, unaweza? Naweza mzee, kule nimeweka mbili tayari. Asante sana. Mchungaji, twende Mwanjelwa. Chukua saka nyoka mtambo wa gesi, sachi mawimbi mwiba. Nikavalia ile suti alionishonea. Akashona ya pili, ni kukoroma tu. Kama wenzangu walikoroma, mimi ni nani? Akina Petro walikoroma, walimkoromea Dorcas. Dorcas amewashonea. Mpaka watu wamemwahirishia kwa nini afe. Aliwashonea pale. Nikakoroma, nikakoroma. Ila nikamwambia dogo, uwe makini. Kwani mnamuona Samueli hapa sasa hivi? Pastor, Ndio nikasema Mungu wangu, Samueli huyu. Ila nilimuomba Mungu asihamishwe. Akawa mwaminifu. Samueli ni muoga. Yaani kidogo shukrani. Kidogo tu kutoa, ni mtoaji sana, mwepesi sana, ni muoga sana. Mpaka nikasema kwa nini hela hazipitii kwa huyu? Ni mtoaji kweli, mchungaji hivi. Mchungaji kachukua hiki sawa. Mchungaji nilikuwa Ikulu. Huyu Samueli huyu. Ulikuwa Ikulu? Ikulu ya mkoa. Ikulu Dar es Salaam. Hey. Mchungaji, tumechaguliwa watu naenda Dodoma. Hey. Mchungaji, leo yuko wapi? Yuko si wapi? Alikuwa hajawahi kusafiri. Swali linakuja hivi. Hivi kikazi unaposafiri ni bure au kuna mshiko? Ule mshiko ni nyongeza ya mshahara. Yaani mshahara uko tofauti. Unapewa mshiko mwingine ambao ukuwa nao. Je, sio heshima hiyo jamani kukuinua? Ni heshima. Yaani kama ulikuwa kwaya inakaa kaa tu hapa haiendaki hata Dar es Salaam. Leo inapokea taarifa ya kwenda Dar es Salaam. Sio sifa. Mtakapokwenda kwenda mnaenda hivi hivi. Kuna mahala mtatua mnakula kuku. Tuo. Siku ile mlipoendaga ulienda si na wewe? Alienda huyo mama Samuel wakati na kibuyu kabisa hivi. Anakaa siku wiki siku tatu kaja kajifungua hapa, angejifungulia huko. Tungemuita mtoto Dar es Salaam. Safi sana. Yaani ujitambue. Tukianza hapa vijana, yaani hata kuchangamka tu kunaonyesha huyu mtu tofauti na kilabuni. Wa kilabuni wanachangamshwa na pombe. Utashangaa tu, kama na ugomvi na wewe mwanamke ameoa, anasema ngoja nikamnywe. Yaani akanywa achangamke kuzirusha ngumi kwa mke wake.
Tunachangamka kwa Bwana. Vijana changamkeni, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Vijana kanisani, mabinti kanisani, inapoanza ibada sio swala la kuganda kwenye kiti kama pa teksi. Utafikiri umekamatwa nayo unainuka. Hapa dada, hapa mama, hapa vijana, mama kakitenge kapo hapa. Vijana hawa wanaimba. Panakuwa hapa. Wanasema tukasali kwenye kanisa la sifa, wanaojitambua, wanaochangamka, sio kulala kama lindege linaumwa limenyeshewa. Roho Mtakatifu ndio anakufanya utashangaa mtu anasema, hey, leo hii ainuke mtu hapa kama wa kike au mama, aanze kuimba. Watu wataanza, hey, hey, hey. Hana aibu. Yaani anaanza kumshangaa. Vitu ambavyo vya kawaida. Eti mama Mwangosi, ukiweka kakitenge hapa mnaanza bwana. Azeki mtu hapa. Ngangere. We mama Mwangosi, tukwimba bule bule kukaja. Akaja kunkangale kwa kiaru titu tukwimba. De hapa fumie kukangu nkangale. Yaani kwa Mungu hamna mzee. Hapa ametoka wapi tena mzee? Hapa ni kuimba. Sasa nyie wote hapa mnaweza kuwa wazee kiroho. Kwa sababu mmekwisha. Uwe chumvi. Ukipita mtaani kwako chumvi, wanakusemaje kwenye mtaa wako? Wanakusemaje kwenye biashara yako? Wanakusemaje kanisani? Wanakusemaje unapoishi? Wewe ni chumvi au mwizi wa kalkuleta za watu? Wanakusemaje watu? Kwenye chumba mnacholala, watu wanalia kalkuleta imepotea, kumbe ni wewe umeweka mahali pema peponi duniani. Wewe ni nani wewe? Wanakusemaje wenzako kule mnakosuka nywele? Wanasema huyu ana maneno, au mnasengenya na wenzako mnaosali nao, mnasengenya huko, huyu mtu anamchukia. Na waomba, kama umemsema mwenzako vibaya, futa. Hiyo ni mbegu mbaya. Kusemana semana hatutaki, ni roho ya shetani. Hapa tunataka kila mtu amtie moyo mwenzake, kila mtu amtie moyo mwenzie. Na ninawakumbusha, ni marufuku kufikiri fikiri mambo ya kishetani. Sasa nyie mnaopata watoto wenyewe, sijui niwasimamie hata mnakotupa vitovu. Kitovu na kiweke. Mimi nakufundisha, alafu wengine nakufundisha kwamba watu wakimtazama mtoto wako atakufa. Umepata wapi imani hiyo? Wakitazama kitovu chako hiki usitupe ukiweke. Umepata wapi imani hiyo ya kutunza vitovu vya watu? Nyie vidogo vidogo nyie mmeambiwa na wazazi wenu. Waambie baba, mama uliniambia kule kabla sijaokoka. Tumeambiwa sasa kwa Mungu tukiokoka tunatupa vitovu. Zamani tulikuwa naimba kwenye nyumba. Ota ota jino langu, ota ota jino langu, ota ota. Tunaliimbia kwanza kabla hujatupa ili liote lisije likaendelea pengo. Ota ota jino langu, ota ota. Tena usitupe kwenye bati linaolia, litaota. Kwenye nyumba ya nyasi. Ota ota jina langu. Ukitupa nasema limeota, unaamini hivi? Baadaye utakuta inakuja kwa sababu nililiimbia. Lakini sasa hivi hatusemi ota ota. Wewe uking'oa jino, wewe litupe tu. Jino linaoteshwa na Bwana. Wewe unatunza vitovu, umezaa watoto watatu, unatunza vitovu vitatu. Umeota wewe? Mama yako hajaokoka, ni mtu wa madawa. Wewe unampelekea eti kitovu hiki bibi shangazi. Umeota wewe? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uachane navyo. Tupa wewe vitovu hivyo. Mmoja nikamwambia wewe vipi? Hivi hapa nimevirosti. Humu humu ndani humu. Amevirosti vitovu viwili. Amezaa watoto wawili. Mama yake anasema usitupe. Mna roho gani nyie? Mmekufa nyie? Nyie mnaoroga wenzenu nyie. Wewe umeokoka, wewe unakaa humu ndani unaroga roga watu. Umekufa wewe?
Wewe mchawi niangaliage huku, kwani unainama? Ukipandwa ukaoza, maana yake uchawi pembeni, ugomvi pembeni, uzinzi pembeni, hila zote pembeni, kila kitu pembeni, unabaki wewe wa Yesu. Roho Mtakatifu anakuja, ndo anakupa vipawa sasa. Sasa unakuwa chumvi inayoonjwa. Wakikuona watu wanasema hii ni mboga ya kwenda kuikimbilia, wanakufuata wewe, wanakufuata kwa kuwa ni mboga. Soma twende, twende pale, kimbia pale na ile Kumbukumbu la Torati 4:23. Tukisha kuwa kwa Mungu, ndipo Mungu anaanza kutamka mema kwetu. Ukisha kuwa chumvi, ukisha kuwa mbegu mpya, ndipo Mungu anaanza kutamka mema kwako. Unafanikiwa, watu wanakuja kwako. Wapi? We mkamate Yesu. Yesu kuna raha, wapendwa. We kajaribishi, ila sikutumi sasa, usijaribishi. Useme kaangalie mtu ambaye alikuwa anasali akanywa pombe, anavyoharibika na kuwa na hukumu nyingi. Maana amerudia tena kule kwenye, anaanza kuwa yani hapo hapo ulipo hapo, badilika tu, anza tena kuwa chumvi. Soma tu ni Magugu.
Kumbukumbu la Torati 4:23 na Mungu linasema, jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Jihadhari uliloagana nalo. Ndio.
Atakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira.
Tosha. Palipo na uovu hapana tena chumvi iliyo salama, ni uharibifu tu. Anatiwa hasira Mungu ni kutukemea na kutuharibia na kutuzuilia, hakuna. Lakini anasema muangalie na watoto wetu. Anasema yeye ni moto ulao. Yeye yoyote linalokuja kwako la kukuangamiza ukiwa salama anawalambisha, lakini yeye usipokuwa karibu naye atakuangamiza. Yeye ni moto ulao. Bwana atalamba kila usumu, atalamba kila kitu kibaya. Bwana Wakolosai anasemaje? 4:6. Paulo naye anaongea. Yesu anasema wewe uwe chumvi. Ukikuta ni mgumu moyoni mwako hata kubadilika, wewe umebadilika, umekuwa muhindi ambao hujanyeshewa na mvua, chumvi imeharibika kwako. Ukikuta mkali, maana yake wewe sio chumvi, maana yake wewe umeharibika. Ukikuta mgomvi, maana yake wewe umeharibika. Ukikuta upendi maneno ya Mungu, wewe umeharibika. Chumvi njema, unampenda Bwana, maana yeye ndio chumvi wa kwanza. Twende.
Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakolee munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Maana yake awe na munyu chumvi. Sio ukiwa mkali wewe una hasira unatukana watu, wewe ni chumvi. Wanyakyusa wanasema munyu, chumvi, na Biblia inasema munyu. Yaani wewe mdomoni mwako yawe matamu maneno, yaani wao wanafurahia kusikia kwako, maneno yenu yawe na munyu. Paulo naye anasema yakolee yawe matamu, yasiwe maneno ya kurarua rarua watu. Huyu amemkosea mtu, anatoka na neno hilo, yuko kumwambia na huyu, yuko hivi anamwambukiza naye munyu ule ufe naye, naye yuko huyu, naye yuko kumwambukiza na huyu. Maneno yawe na munyu, yawe ya neema. Hata yule aliyeleta maneno mabaya ashuke munyu. Hapo Bwana ndo anakaa kwetu sasa. Wote wanaokuja kinyume na wewe anawalamba. Yeye ni moto ulao. Kwa mfano, msimuone huyu Musa, huyu ni mkubwa. Umri wa Musa sasa hivi hata mvi, vichwa vyote, kichwa chote ni mvi. Unaonaje huyu za kuokota? Sina ni neema hii ya kupewa nywele kama hizi. Mimi hapa ni kadingi, lakini unaonaje mvi kwangu hapa? Unaokota kamoja kamoja. Japo tunazitaka ni hekima. Ila sasa mazee tunapaka piko ili ziondoke.
Ni neema. Yaani kupewa afya ni neema. Unashangaa mtu amezaa watoto, yaani ukifika kama Kigoma kule au Tabora kule Ulyankulu, mtu amezaa watoto 15, lakini ukimuona mwili wake, yaani ufikiri kama na watoto 15. Hiyo ni neema. Mmoja amezaa watoto 7, amekufa mume wake, anasema mchungaji, niombee niolewe ili nizae, niendelee kuzaa. Maana yake ni ana nguvu bado, ana neema. Kimbia ise. Timotheo wa pili 4:7 na 8. Ili maneno yetu yakole munyu. Wewe mhubiri Yesu, wewe watie moyo watu, wewe watie ongozane watu mwende mkafanye mambo ya Mungu. Acha kukasirika kasirika, acha kukasirika. Hii neno la huyu kwani ameniambia mimi simuelewi alivyoniambia. Wewe utawaelewaje watu? Wewe achana nao, maneno ya kukolea munyu, maana yake ni mbegu iliyobadilika. Watu watafuata, twende kwako. Watu wanafikiri hivi, na mimi ndivyo ninavyofikiri kwamba huwa mlokole akasirikaki. Kwa wokovu mimi ndio najua akasirikaki mlokole yani. Mlokole na moyo wako unashtuka tu, akikasirika tu hivi amegeuka. Hata kesho unaenda kumchekea huyo, mnachekeana, mko salama, maana amesahau ya ndio ulokole huo. Sasa mlokole anayeweka mpaka saa ngapi? Saa 6 mpaka wiki, mwezi. Soma Maguzu.
Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
7. Hiyo ndio chumvi hiyo.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Wewe hiyo ndio tunataka useme.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Hayo ndio ya kwetu. Mimi nimekumbana maswali mawili ambayo sikutegemea kuyakuta mimi. Wananipigia watu. Halo, halo, wewe ndio Mwalisu? Ndio. Ah, bado upo? Sio alikuwa anabishana huko kwamba nimekufa. Wengine akasema amekufa, akapiga mwingine. Akasema upo huko alikuwa anasema Mwalisu amefariki.
Nipo sana.
Nikasema aliyesema nimefariki huenda katangulia. Nipo. Hai. Ninaokutana nao lingine, ninaokutana hapa. We mzee uzeki. Mbona uko vile vile? Hizi ni neema. Mtumikie Mungu bila hila moyoni. Utazeeka bure na mahila hayo, machukichuki ya watu. Unashindwa kula ugali eti ukumkunja uso, utafikiwa umeweka pilipili kwenye ugali. Kumbe unamkasirikia mtu amekunenea neno bado linakaa hapo na muwaza. Usiku unamuota huyo huyo anakimbia anakuja mbele zako. Tazeka. Dhambi mipombe mara dhambi dhambi uzinzi. Tazeka. Nimesikia baba mmoja hapa ameshuhudia huko kwenye simu. Anasema yeye ametembea na wanawake kwa mwezi, ametembea na wanawake 12 kwa mwezi. Akasema baadaye akawa anapanda viwango kwa mwezi, akaja akatembea na wanawake 24. Yaani ndio kupanda viwango.
Hako kajogo hako.
Unaona kwa shetani. Yaani anaona huko ndio kupanda viwango. Anasema sasa nilipompata Yesu nikaporomoka. Alikuwa na wake wanne. Akasema sasa, nikasema mchungaji niambie nibaki na mke mmoja. Kama akamwambia mchungaji, nikimwambia huyu atabaki kweli au ananitegea, si atatoka? Akasema utajua mwenyewe utakapokuwa unaendelea kusali. Akasema niambie ukweli kama unavyoniambia maneno mengine. Akasema basi utabaki na bibi yule yule wa kwanza yule. Akasema sio yule wa mwisho, anajichagulia yeye. Kama nataka nikwambie ukweli ni yule bibi. Akasema sawa. Akasema wewe nyumba ile pale, wewe nyumba ile pale, watoto wangu nitawatunza, lakini kama mnaolewa muole wake. Mimi narudi kwa mzee mwenzangu, kwa bi mkubwa. Akabaki pale. Sikiliza sasa, huyo bi mkubwa kaiona chumvi. Alipoiona chumvi nasemaje? Onjeni. Akasema kama hao walikuwa nasali wameamua kukuacha wewe, na wewe umewaacha, mimi sasa naokoka. Yule bibi sasa naokoka, kumbe Mungu yupo. Yupo Mungu wa Israeli.
Akasema naokoka. Akaokoka, ubibi ukaondoka, akawa yanki. Kumbe alikuwa mawazo. Mpaka leo ni mtumishi mzuri sana. Kanisani wamempa uzee wa kanisa. Ni mama anayetumika, lakini alikongoroka liisha mawazo. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiwa mkarimu, hakuna mkarimu anayefanya ukarimu kwa maneno ya matusi au kwa kukunja uso. Ukiwa mkarimu, uso wako unakuwa na amani. Watu watakusema kote kote, yule mtu yuko wapi? Yule mtu ameenda wapi? Ukiwa mtu mwenye upendo, upendo wako mpaka uso wako, maneno yako mpaka watu wanakusema yule mtu yuko wapi? Wanakusema na hawakusemi wewe, wanasema matendo yale uliyoyatenda. Hata mchungaji anasema matendo yale. Mchungaji, mtenge huyo. Amekosa nini? Amefanya hiki. Ndio, ngoja tutakaa naye. Maana ni mtu mwema, kumtenga haka kamemjia haka. Ni haka haka kabaya, ndio nimtenge. Lakini wengine wasiojua, tenga, tenga. Mchungaji anaanza kuwaza mambo mengi. Jamani, hii sakanyoka ni yeye. Hii nyuzi ni yeye. Juzi na safiri akanipa nauli. Hivi sasa itafanyaje? Hebu soma mwenzangu, na we mbinguni nako. Naye iliwasumbua kumtenga mtu mwenye aliyefanya vizuri akatenda dhambi, lakini kumtenga mbingu zikagoma. Hebu soma tuone. Isaya 30 ngapi? Ezekieli yule. Isaya 38 mstari wa kwanza.
Isaya 38 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua.
Akuugua hivi hivi, alimkosea Mungu.
Akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa.
Kumbe ugonjwa ule kuna kosa alilolikosa.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi
Sikiliza maombi yake. Ukumbuke. Sasa kumbuke nini? Wewe kumbuke kama wewe ni chumvi, aliwahi kulamba chumvi kwako.
kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Bila kujichanganya siku zote.
Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa baba yako Daudi asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji.
Subiri, subiri. Hayo ndio aliendea kuomba Hezekia. Akuyaomba hayo. Kwa mniongezee miaka 15. Anatamka mwenyewe. Yeye alikwenda kule kusema, kumbuka mimi ni chumvi na ni mbegu. Siku zote za maisha yangu toka nimeokoka sijatenda jambo lolote, hata nimeendelea kukucha wewe, sijaharibu. Kwa nini leo uniharibu? Tena nimekwenda kwa ukamilifu mbele zako. Anamwambia maisha ya kiroho, anamwangalia matendo anayoyatenda, nimeenda mbele zako. Kumbuka Mungu. Mungu akaangalia kwenye kitabu kile kilichoandikwa, kitabu cha uzima, akakumbuka akasema, sasa kweli dhambi yako hiyo uliyokosea hiyo, nitakuongezea miaka 15 na nitakupeleka na watu wanaokuja mbele yako hawatafanikiwa. Akashindwa kumtupa. Tenga, tupa, piga. Tumalize makundi. Twende tumalize. Marko 9. Waebrania 11:23. Chumvi, uwe chumvi. Watu kanisani wakusome we ni nani.
Wakikusema, wakikudharau, wakute wewe bado unatinga ndio unaendelea kumtumikia Bwana. Umenyamaza na unawabariki. Wakikudharau, wakikufanyia nini? Hata humo kwenye kazi zenu akina Buti. Kuna kitu umekiajiri vizuri tu hapo, kipatepo hela yake, kinakuibia nondo, kinaiba sementi, chenyewe kija kusema hujanilipa, kinaongea kiburi kiburi. Unataka kukifukuza, lakini ukikiangalia kina shida. Sasa chenyewe baada ya kuongea vizuri ili kisaidiwe, kinaleta matusi. Musa, hujanilipa, tumepaka wote chumba kile rangi. Leta zile hela. We. Yapo eti. Sasa kijitu chenyewe umekiita kikusaidie. Na sisi Mungu ametuita ili twende mbinguni. Tuko kumtukana Mungu, hatutaki kumfuata, tufuate ya kwetu. Sisi ni watu kweli. Dada niazime ndonya, nikapimie hapo pale nani mahindi, si nikapimie nini? Kapime hii. Baada ndonya yangu. Ulinipa mimi saa ngapi? Ha, amepoteza sio ameificha. Anakutukana kutukana, umenipa saa ngapi ndonya yako? Ndio maana mimi siwezi kufanya biashara wapendwa. Nikauze mkaa sokoni, mtu amesema ameiba kopo langu la kupimia mkaa. Nimeshukuru juzi nilipita pale wakaninena vizuri nikanenepa moyo. Wakasema wenzako mchungaji wanakuja anakopa michele, wenzako wanakopa hapa, wewe hatujawahi kukuona unakopa, hawalipi. Nikasema sawa, ni wale, sio mimi. Sio mimi. Yaani unakuwa na raha kuliko unapita mbele ya watu wasema sijui amekuja kulipa deni, alafu nakuta unapita mchungaji nakusalimia, kumbe nakukumbusha kwamba hujalipa deni. Sikopi. Sikopi. Niende sokoni kuuza. Nauza rangi ya ukindu. Hapana. Sasa ninyi ndio mtakao nifanya sasa mimi nidhalilike. Mkifanikiwa nyie, mkafa, mkaota, mkabarikiwa, mkatajirika. Sina sema nahitaji 100,000 hapo bwana nani? Ah, ndio mkaa. Na nahitaji 500,000 ta. Nadaiwa mimi. Mkiwa masikini nyie, nikisema huyu 100,000. Sasa wewe yote yote. Ni shida. Maliza hapo.
Waebrania 11 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake.
Alikuwa chumvi mpaka nasimuliwa.
Kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Ngoja panatosha hapo kwanza. Musa aliona nisiitwe hata kwa jina la ukoo wetu, bora kwa ajili ya kumtumikia Bwana wangu. Musa hata katika kuitwa kwake mpaka nafichwa kwenye ziwa, maziwa huko. Yaani alifichwa. Akasema bora na mimi nilivyofundishwa wakati naokoka, wakati naoza kabisa tunataka kuota tena, niliambiwa hivi, wewe ndugu zako karibu ni wale waliookoka hata kuliko ndugu zako uliozaliwa nao. Lakini sisi hapa ni hamwezi kunielewa. Ndugu yako mlevi, mkizikwa ukifa huonani naye, lakini huyu wa kiroho mna DNA naye, mtaonana mbinguni, ninyi ni ndugu wa baba mmoja. Yule hamjawahi. Na mimi nafikiria kabisa, siku nimelala mimi nimekufa, watakaotawala mwili wangu ni nani? Semeni nyie, watakaomiliki mwili wangu ni nani? Ni familia au ni ndugu waliokoka? Yaani hata wewe ukifa, hata kama wewe mwaminifu kwa michango ya kijiji, mimi nimegoma hapa, huzikwi kama utakufa kabla mimi sijakufa. Hatukuziki na sanduku la kijiji, tunakuzika na sanduku la kanisa. Maana wewe umetumika humu, umetoa sadaka humu, umetoa mafungu ya kumi humu, umetumika kwa kazi ya mikono, eti tukakuzike na sanduku la kijiji. Bora wakupe tu wakaendelee kununua wali wa kula watu. Wewe tunakuzika na sanduku la kanisa, tunakuzika na sanda ya kanisa, tunakuzika kwa ibada, tunahubiri matendo yako tunayasimulia mbele ya watu ulichokuwa unafanya, tunakuaga nasimama mbele ya watu wote wananisikiliza. Amekufa mwanangu ninayemtegemea, mbingu zinakupokea kule. Heri wafu wafao katika Bwana.
Sasa na matendo yao
Fuatana nao.
Apumzike kwa kazi zake. Sasa nyie mnakaa hivi hivi, tutapumzika kwa lipi? Wewe unayemtumikia Mungu hapo, usikate tamaa. Endelea hivyo hivyo hata utemewe mate. Endelea hivyo hivyo tu, beba msalaba wako, tembea nao. Bwana atakuwa upande wako. Sikiliza wanavyokuja ndugu, mimi nikifa hapa. Ndugu wanakuja, wanawaambia pa kuzikwa ni wapi. Full stop. Kuimba ni nyie. Wakuchimba kaburi ni nyie. Wakununua sanduku ni nyie. Wakuimba pambio ni nyie. Wenyewe mkimaliza kaburini ndio anasogea sasa kaburi la ndugu yetu sasa. Na tulimpenda mtoto wetu, tulimpenda mtoto wetu, kwenye kaburi pale ndio anazunguka naye. Naumwa mnaniuguza nyie. Nimelazwa mnatembea na mimi. Ndugu watakuja baadaye. Tusimame. Mpende Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, na kwa mali zako zote, na kwa akili zako zote, na kwa roho yako yote, na kwa uwezo wako wote. Shetani hana nafasi kwako. Hapa tumesoma kwa Waebrania, tunawakuta akina Yusufu, akina Danieli, akina Yefta. Wanasema wao hawakukubali kushindwa, walisimama na Mungu. Mungu akajiona ni majitu, waandikwe humu ambao tutawakuta mbinguni wako chini ya madhabahu. Walikubali hata kuuawa. Akina Yohana tutawakuta, akina Yakobo tutawakuta pale juu, akina Paulo, akina Sila waliofungwa tutawakuta pale juu, maana